Namba moja nchini S2Kizzy amekutana na moja ya wasanii wanaofanya vizuri nchini Niger, PATORANKING, na kuandaa kazi yao ya pamoja ambayo inasemekana itatoka hivi karibuni.
Mm. Mhm.
So S2Kizzy ameshare katika ukurasa wake wa Instagram wakiwa pamoja wakiandaa kazi hiyo.
Mhm.
So unajua paka PATORANKING kutoka zake huko kuamua kufanya kazi na S2Kizzy.
Mhm.
Hizi ni juhudi za wasanii wetu na producer wetu wa Bongo wa kufanya kile kitu kizuri ambacho kinaonekana every time every day, kila wakati, si ndio eh?
Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Yes, so naweza nikasema ukizungumzia maproducer wakali kibongobongo kwa miaka takribani 12 na kuendelea, huwezi kumwacha S2Kizzy Zombie.
Mm. Mm. Kabisa.
Ana hiti zaidi ya taa 100 nahisi mpaka sasa hivi alipofika sasa hivi ana hiti zaidi ya 100 na zinaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kupitia wasanii kibao, na ni mtayarishaji ambaye anafanya kazi pia Diamond Platnumz alikuwa anafanya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na pongezi sana unajua kwa Country Boy Wiz na Moni Central Zone.
Mm. Mhm.
Hawa ndio watu ambao walimleta S2Kizzy katika game ya Bongo Flava na kumjua.
Mm. Kabisa. Mhm.
Lakini pia pongezi kwa Raiza kwa kumwamini kupitia ngoma ya Fall ya kwake Mbosso ambapo ilimpa nafasi
Mhm. Ya kujulikana.
na ambapo Diamond aliamua kumwamini kupitia ile ngoma ya Fall ya kwake Mbosso Khan.
Mhm. Mhm. Mm.
Yes. Another story ni hii hapa inamuhusu Wizkid Kid Kid Ayo, ambapo bwana star huyu wa muziki kutoka nchini Niger.
Ehe.
Nafahamu kabisa bwana, juzi hapa David alikuwa anafanya mahojiano na moja ya kituo cha redio, aka anasema kwamba muziki wa Afrobeat ndio muziki ambao unapeperusha bendera ya katika muziki wa Afrika.
Mhm. Mm. Kabisa.
So yeye bwana Wizkid amesema kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat na msiposi albamu yake na ni sio msanii wa Afrobeat.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye amejitoa.
Mhm.
Na unafahamu kabisa huyu ndo legend. Unajua hawa kina sijui Burna Boy, Davido, at least Davido unaweza kukampea na Wizkid kwa sababu ni miongoni mwa watu kama walikuwa wanaingia wote kwenye game, lakini Wizkid ndo bendera ndo alianza kuisimamisha yeye.
Mm. Mhm. Mm. Kabisa.
Ambapo star huyu wa muziki kutoka nchini Niger amezikataza vikali vyombo vya habari kushare albamu yake mpya itakayotoka hivi karibuni, huku akisisitiza kuwa yeye sio msanii wa Afrobeat.
Mm. Mhm.
Yaani kama kibongobongo leo hii tumsikia Alikiba anasema yeye sio msanii wa Bongo Flava.
Mhm.
Kwa hiyo jamani media msipige ngoma zangu.
Mhm.
Yaani ndio kama sababu hazijulikana, lakini tu ameamua kufanya hivyo.
Kwa nini sasa? Mhm.
Yes, hiyo ni another info time, lakini info time ya tatu inafuata, si mwingine ni Wanandi Mama Naya, mke halali wa Billnass.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, ndio. Nafahamu kabisa ile baada ya mafanikio makubwa ile ngoma ya Dalo mshirikisha Ali Kiba kufanya vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
So jamaa akaamua kuingia tena studio na kuwashirikisha wasanii wengi sana katika remix ya Da.
Mm.
Mule ndani kulikuwa kuna Stamina, mule ndani kulikuwa kuna Rosalie, yes, Moni.
Mhm. Mhm. Money Central Zone. Mhm.
Mule ndani kulikuwa kuna nani?
Jinako.
Jinako, Khalifa Jones kutoka Kenya.
Mhm.
Wasanii walikuwa ni wengi sana, si ndio?
Mhm.
Na walifanya vizuri na mambo mengi yalienda kufanya vizuri. Na ile ngoma bwana ya Da Remix yampeleka Nandy juu, ambapo star muziki kutoka Bongo Nandy azidi kuweka rekodi, na ni mara baada ya nyimbo yake ya Da Remix aliyomshirikisha Jinako, wasanii wengi sana, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kushika namba 1 kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube ikiwa na zaidi ya watazamaji 400,000.
Kabisa. 400,000. Mhm.
Hizi ni pongezi kubwa sana kwa ndugu yetu, dada yetu Nandy, CEO wa African Princess, ndiye, kwa kitu ambacho anakifanya katika harakati zake za kupeperusha bendera ya muziki wa Tanzania, lakini kiAfrika kiujumla, si ndio?
Mhm. Mhm. Mm. Eh. Mhm. Mm.
Anaanza story inamuhusu huyu hapa, ni mwalimu lakini pia ni mwana hip hop, lakini pia ni mwanaharakati.
Mm. Mhm.
Si mwingine jamaa anaishi zake Marekani tu.
Mhm. Mhm.
Aliondoka muda sana, takriban miaka hata 6 sasa hivi inafika, yupo zake Marekani, anakula maisha na mambo yanaenda vizuri tu.
Mm. Mhm.
Lakini pia aliamua kutoa ngoma yake miezi michache iliyopita ambaye alimshirikisha Chidi Benz ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Nasikia Harufu, si ndio?
Mhm. Mhm.
Miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Mhm.
Sasa bwana star huyu bwana Loma Mzimbabwe kupitia mtandao wa Instagram ameandika ujumbe ambao ulikuwa ni mzito.
Mhm. Mhm.
Ujumbe huu naomba ni usome.
Mhm.
Hapo wasema, hii nimeshindwa kujizuia, nimeona niwashirikishe.
Mhm.
Limenivuruga sana kiukweli.
Mhm.
Nimetumiwa demo 3 na wasanii tofauti tofauti wakitaka nifanye nao collab kwenye hizo nyimbo zao.
Mhm.
Kilichonishtua ni kushangaza ni content ya nyimbo zao. Nyimbo zao zote zinaongelea kifo.
Mhm. Mhm.
Yaani nimeshangaa sana kikweli, na wala hawa wasanii watatu hawana Ukaribu wala studio zao hazina ukaribu, au kama imekuwa hivi.
Mhm. Mhm.
Kikweli hadi sasa sijaingiza voko wimbo wote katika hizo.
Mhm. Mhm.
Naogopa, naona kama ni uchulo na wananimind nachelewesha project zao.
Mhm. Mhm.
Kama mna chochote cha kunishauri ndugu zangu, mnishauri.
Mhm.
Huo ni ujumbe ambao ameandika Roma kupitia mtandao wake wa Instagram, si ndio?
Mhm. Gram. Mhm.
Anashangazwa na watu kwa nini wanaamua kumfanyia hivyo vitu, si ndio?
Mhm.
Yes, bwana, another story inamhusu Niffer.
Mhm.
Huyu ni mwanaharakati lakini pia ni mfanyabiashara, ni mpambanaji, ni miongoni mwa watu bingwa sana. Hata mimi namuappreciate sana Niffer.
Mhm.
Kiukweli namuappreciate sana Niffer, nisiwe muongo, namuappreciate sana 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 kwa kile kitu ambacho anakifanya Niffer na harakati zake ambazo anaziendeleza, si ndio?
Mhm. Ni binti ambaye anapambana, ni binti mdogo lakini hachoki kupambana.
Kabisa. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, mfanyabiashara maarufu Niffer ameshare video ikimuonyesha yeye na mpenzi wake akiwa kwenye mavazi yaliyoashiria kufunga ndoa, huku akisindikizwa na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: bila Mungu isingeweza kufika hapa, alhamdulillah, si ndio eh?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Wanashukuru Mungu.
Wanashukuru Mungu kwa kile kitu ambacho wamefikia.
Mhm.
Mimi naweza nikasema mambo yamekuwa mengi sana na harakati zimekuwa nyingi sana.
Mm. Mhm.
Pongezi kwa dada yetu Niffer.
Mhm.
Na Niffer bwana amefunga zake ndoa Dubai, akiwa zake Dubai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio wenyewe mnafunga ndoa mkiwa Mbagala Chamazi Kilungule huko, mwenzenu kafunga zake Dubai na harakati zingine zinaendelea kama kawaida.
Mhm. Mhm. Zinaendelea.
Yes bwana, mimi kwa upande wangu hizo ni info time ambazo nimekuandalia siku ya leo.
Mhm. Mhm.
Asante sana wewe miongoni mwa watu ambao mabingwa sana, si ndio? Lakini kukumbushe tu wewe.
Mhm.